Cha kwanza ambacho kilikujia kichwani kwako?
Engineer El Said, Rais wa Young Africans. Pia natambua uwepo wa mbunge wetu wa jimbo la Morogoro mjini, kipenzi cha wanamorogoro, Mheshimiwa Daktari Abdul Aziz Abood pamoja
Kitu cha kwanza kilichonijia ni mama na mtoto, yani lazima tuwajali, lazima tuwapende. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima mimi kushiriki kwa hali yoyote kwa ajili ya support yao.
Mmepata matokeo ya ushindi.
na Manowila pamoja sana mheshimiwa.
Unafikiri kitu gani hasa ambacho ilikuwa siri ya mafanikio ambayo mmepata siku ya leo?
Vile vile naomba mwakilishi kutoka Azam Media, tafadhali, mwakilishi kutoka Azam Media,
Ni mwenye timu yake anajua kuchagua wachezaji wazuri. Ya, hiyo ndio siri yangu.
Kwa maana kwamba machaguzi ya wachezaji kwa upande wa Bwana Shomari ndio amewaangusha.
tunatuomba panda kwenye jukwaa letu kuu ukapate
Hayakuwa sahihi kwa mjomba.
cheti.
Barua, umekuwa na kiwango kizuri katika NBC Premier League kama nilivyokuambia hapo mwanzo.
Azam Media,
Pengine mipango yako kuelekea katika msimu unaofuata ni upi?
Azam Media, popote mlipo, mwakilishi,
Ya, tunajiandaa vizuri, nadhani mambo yatakuwa makubwa zaidi.
tunaomba mwakilishi kutoka Azam Media upande pale juu.
Tutaendelea kuipambania timu yetu ili turudi kwenye ile hadhi ambayo tunatakiwa kuwepo.
Tunaendelea, mwakilishi kutoka kampuni ya Haya,
Unakwenda sasa kushiriki michuano ya shirikisho, michuano mikubwa kabisa barani Afrika.
kutoka Haya Azam. Okay, karibu sana, panda juu pale kwa mheshimiwa pale anakuja mwakilishi wa
Kwa kwako ni mara ya kwanza kama sitakuwa nimekosea. Mipango yako kama Barua ni ipi?
Ya kwanza nafurahi kushiriki michuano kama hiyo, ni sehemu pia ya ndoto zangu.
Azam. Wakati huu naomba mwakilishi kutoka Emama tayari eh?
Naamini Mwenyezi Mungu atafanya wepesi na nikipata nafasi nitafanya vizuri na mimi.
Mwakilishi kutoka Haya. Wakati wa Fobi, mwanamuziki Fobi jitayarishe.
Na pengine mipango ya Barua ni kucheza katika ligi ya ndani ama siku moja tutaona mpaka Tanzania?
Niendelee pia kutoa shukrani za dhati kwa jeshi letu la polisi mkoa wetu wa Morogoro, hali
Ya, mbele zaidi.
Shukrani sana.
kadhalika.